Station na nimepata bahati ya kuzungumza na mchungaji hapo. Tunamuibia muda wake kidogo. Bwana mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kabisa. Kwema kabisa.
Salama kabisa. Ah, safi ndugu yangu.
Mungu ametuamsha tena.
Mungu ametuamsha, ametusaidia, ni yeye anayetulinda siku zote.
Ndio.
Na tunapaswa kumwabudu kila uchao. Kwa sababu anayotutendea ni makubwa.
Okay.
Ndio.
Bwana, kikosi cha Yanga kimesafiri kuelekea Rwanda dhidi ya mchezo wa Rayon Sport ambao wameandaa tamasha lao. Imekuwa tamaduni kuona timu za Tanzania tu, sio timu hizi za ukanda wa karibu, na wao wameiga kutoka kwetu. Una kipi cha kuzungumza kabla tujaingia kwenye mchezo, kitendo walichokifanya wao?
Wao Rayon Sports. Ya, ni kitendo kizuri. Unajua kitu kizuri kinaigwa, na hawa ni majirani zetu, na bahati nzuri ni kwamba wameita timu ya wananchi, na wao kule wanajiita timu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi kwa wananchi wanaenda kukutana kuwaburudisha wananchi wa Rwanda na Watanzania watakaokuwa wametoka hapa kwenda kule. Kwa hiyo Rayon Sports walichokifanya ni kizuri sana, kwa sababu kipimo cha East Africa Mashariki na Kati, ili ujue kama una timu bora ni kucheza na Yanga. Na ndio maana hata Simba tuliwaomba, nyinyi mnahangaika kwenda Misri kwenda wapi, nyinyi tupigeni hapa hapa tu. Tupige Simba Day, tupige Yanga Day, ubora mtaujua kama mnao au hauna. Sio msafiri mwende kule mara mnaandikwa mmefungwa goli 6, kumbe hata mechi yenyewe haijachezwa. Si watu hawaoni, wanatafuta kiki. Sasa sisi kiki tunataka tuipatie hapa hapa taifa. Nyinyi huku sisi huku, ngoma ipigwe, tuone nani bora.
Okay.
Yeah.
Yeah. Mchezo wenyewe unaenda kukutana na wachezaji wapya na huku wachezaji wapya tutapata fursa ya kuwaona wakina Barakonte, wakina Mohamed Doumbia, wakina Ekua, wakina Boli, wote tutaenda kuwashuhudia siku ya mechi ya hiyo katika tamasha hiyo ya Rayon Sport. Unategemea nini kuiona Yanga yako katika mchezo huo?
Ya, unajua Rayon Sports wana bahati sana. Kwa sababu mtu kama Conte, kama Doumbia, kama Ramin Kouma ni watu ambao tulitakiwa sisi ndo tuwatoe kwenye box, tuwaone sisi wenyewe. Lakini bahati wameenda kupata wa Rwanda, wana bahati kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawaomba wajae sana ili washuhudie jicho la Yanga la kujua kusajili. Kwa sababu sisi hatujatafuta watu wa kubahatisha. Tumetafuta watu wanaojua mpira. Tunachotaka kuwaonyesha Wanyarwanda ni kwamba Yanga ya mwaka huu ni tofauti Yanga iliyopita. Ni Yanga iliyojaa vipaji, ni Yanga yenye matumaini na ni Yanga ambayo inatafuta kitu. Ukweli ni kwamba hata wao Rayon Sports moto wataanza kuonea hapo. Wataanza kuona pamoja na kuwa kuna wachezaji wengine hawapo wako timu ya taifa, lakini hao hao walioenda sidhani kama watapata matokeo Rayon Sports.
Huwezi kuona kama akipata matokeo zidi ya kikosi chako.
Sioni, kwa sababu kwa vijana na vipaji vilivyopo, tumetoa vijana wawili kutoka Zanzibar, ni kama tumetoa Marekani. Moto wanacheza vibaya mno. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wanayanga ambao wako Rwanda na hao watakaotoka hapa kwenda kuifuata timu, nafikiri wawape support sana vijana, wajisikie wamekuja kwenye timu moja kubwa, timu yenye washabiki bora, timu ambayo haina ugenini wala nyumbani, timu ambayo haina nje ya nchi wala ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri Rayon Sports wamefanya chaguzi sahihi sana kutafuta timu ya kuweza kusherehesha sherehe yao. Mimi na imani itafana kwa maana moja, wao wenyewe walivyoiandaa na ile mechi itakayochezwa itawafanya waone kwamba tamasha hili imechaguliwa timu sahihi sana.
Okay.
Yeah.
Timu sahihi sana. Mchungaji, watu wamekauli ya Rais Engineer Hersi wa Yanga imezua gumzo sana baada ya kusema malengo yao ya kwanza kufika group stage. Umeona? Wakivuka pale huko mbele watakoma. Sasa watu wanasema klabu kubwa kama nyinyi tungetegemea malengo yenu labda tuone nusu fainali, mfike robo fainali. Inakuwaje mnasema mkipita tu group stage nyinyi mtakuwa mmelizika?
Na kurudisha nyuma kidogo, Denmark na Nigeria walikuwa wanacheza hatua ya 16 kabla ya kuvuka kwenda robo finali, Nigeria akutane na Brazil. Lakini yeye Brazil na Nigeria kila akiojiwa anasema mi Brazil safari nitamuonyesha, wakati ana mechi moja hapa bado hajacheza na Denmark. Sasa anairuka mechi ya kwanza hapa, anaenda mechi ya robo finali wakati hii hajapita. Kwa hiyo ndio anachofanya engineer.
Kwanza akishaingia makundi, hapo makundi sasa ndo atajipanga kukabiliana na timu iliyo mbele. Akitoka hapo anakabiliana na timu nyingine iliyo mbele. Saizi kinachomkabili hapa ni makundi. Hauwezi ukasema robo finali mimi lazima nitavuka kwenda nusu finali, wakati hapa kwenye makundi haujafanyaje? Haujafika. Kwanza fika makundi, ukishafika makundi ndio utapanga plani za robo. Ukishafika robo usipange plani za finali, panga plani za nusu. Ukishafika nusu weka mikakati ya fainali. Hauwezi kuanza wakati una kizingiti kingine hapa nyuma. Injinia ni mtu wa mpira sana, injinia ni kiongozi wa mpira, injinia mpira ameuishi na amesoma. Ametoka juzi Harvard Marekani kusomea mpira huo huo, na chuo cha Harvard kwa wale ambao hawajui, haendi Rayman, anaenda Bright. Chuo cha Harvard vina vigezo vyake ili ukasome pale. Sasa kama mtu ameweza kwenda kusoma kwenye chuo kikubwa namna hiyo, atashindwa kuelewa yanayomkabili katika makundi au katika ligi? Kwa hiyo ile ni mbinu za Yanga kusema sisi tukifika makundi tunaanza kupiga hesabu za robo finali. Tukifika robo finali tunapiga mahesabu ya nusu finali. Kwa hiyo utakuwa unapiga kutokana na hatua iliyo mbele yako. Kwa hiyo kusema kwamba si plani yetu ni makundi, makundi ndo mwanzo wa hesabu. Hauwezi ukafika robo finali kama hujaingia makundi. Kwa hiyo kosa la injinia mimi silioni, ni watu tu kupaprishi na kutaka kumchafulia huyo kijana. Mimi nikwambieni Watanzania, katika talent ya mpira ambao tumeipata Watanzania, sio Yanga peke yake, Watanzania, pamoja na kuwa kuna wakina Tenga, kuna wakina mzee nani Ndoranga, wamepita wengi, lakini mpaka sasa hivi mimi naona ambayo ni the choice right ya football in Tanzania ni Engineer Hersi. Anaendesha kiweredi timu yake, anaendesha vizuri wachezaji wake, hata mipango ya mpira anaiendesha kulingana na taaluma yake ya uinjinia. Uinjinia wa mabarabara wa majumba sasa ameuhamishia kwenye mpira, na ndio maana Yanga tumeweza kufanikiwa miaka 4 bila kusikia mgogoro wa aina yoyote, bila kusikia tatizo la aina yoyote, na tunapata kila kombe lililo mbele yake. Kwa hiyo kusema kwamba plani yake ni makundi isichukuliwe kama sio mtu wa mpira. Hizo ni plani na strategy zake alizozipanga katika klabu yake. Yeah.
Yeah, kwa ni hivyo.
Ni
Watanzania waelewe hivyo na wanayanga kwa ujumla.
hilo halihitaji tena mtu yoyote. Ukiambiwa nichagulie mtu wa mpira mmoja, waletwe Try Again, waletwe sijui nani, Wallace Karia, aletwe nani, kila mtu ataenda kwa injinia. Hata Simba wenyewe wanajua hiki ni kichwa, lakini washindwa kumsifia sana kwa sababu sisi hatuna utamaduni wa kusifiana. Lakini kama kungekuwa na utamaduni wa kwamba bwana sema kinachokufurahisha moyoni mwako, hakuna mwana Simba ambaye injinia angemlinganisha na Mangungu. Hata kama hii tunachagua rais wa mpira wa Tanzania, awekwe Mangungu hapa, awekwe injinia hapa, mimi nakwambia hata Mangungu wa Simba wenzia wampi.
Hawampi.
Ya wampi.
Okay, tunamaliza nini kuambia wanayanga kwa ujumla na wadau wa soka?
Wadau wa soka kwa upande wa wanayanga, kuna vuguvugu hili la Yanga kuchangia CCM, na waomba wanayanga tuwe makini sana na maneno, tusirishwe maneno. Sisi ni watu wazima, sisi ni watu wakubwa, na Simba na Yanga ndoa, nani CCM na Yanga ndoa yao huwezi kuitenganisha, ipo toka miaka mingi tu. Mwaka 1954 Yanga waliwachangia CCM wao kuhusu ukombozi wa Afrika shilingi 10,000, ni hela nyingi mno kwa kipindi kile. Sasa leo injinia iweje tumtukane kwa shilingi milioni 100 tu, wakati siasa na mpira kwa Tanzania hapa kwa Yanga na serikali huwezi kutenganisha. Uhuru huu tumeupata kwa sababu ya bendera ya Yanga inawekwa kwenye nyumba, wakoloni wakipita wanaona Yanga wanafanya mambo yao, kumbe watu wanaongelea siasa. Sasa leo hii vyama vingi vije ndo muone Yanga anaingilia siasa. Aliyeingilia siasa kati ya serikali au chama hiki na Yanga nani? Wao vyama ndio walikuwa wanaifuata Yanga kwenda kuomba, bwana tunaomba tuingie humu tumalize mambo yetu. Yanga wangekuwa hawataki kama timu zingine, uhuru tungepata, lakini tungechelewa. Mimi nikuulize swali. Yanga amecheza, ameingia fainali Algeria, amefika hapa siku ya pili yuko Ikulu. Kuna timu imechukua ubingwa hapa hapa mpaka leo haijaitwa Ikulu. Wewe unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani?
Sijajua mpaka leo.
Kwa sababu zile hayo makaratasi yako pale Ikulu kwamba hawa lazima waangaliwe kwa jicho Jingine tofauti na timu zingine, kwa sababu hawa ndio waliosababisha sisi tukawa kwenye jengo hili. Kwa hiyo Yanga kuchangia milioni 100 tena mi naona ni kidogo. Haya mambo tusiyachukulie kwa Uchadema, kwa Uchauma, kwa nini chama kingine ACT. Ya au tuache wana daraja lao, sisi tuendelee kushabikia vyama vyetu na tusihusishe sijui kuna washabiki ACT, kuna Yanga, sijui kuna nani. Sasa kwani Yanga amevuruga nini katika hilo? Hakuna alichovuruga isipokuwa yeye ametimizwa tu yeye matakwa yao ya kizamani kwamba sisi huyu akiwa na shida tunasaidiana. Kwa hiyo mimi sioni haja wana Yanga kupaniki kwa sababu ya injinia kutoa shilingi 100. Na hizo shilingi 100 hazitoki kwenye matofali ya ubingwa. Kwa hiyo hizo hela zinazotoka ni Yanga wana mfuko wao ambao ni kuna mfuko mtu akifiwa, si Yanga wanaenda kumsalimia mwanachama wao, wanatoa labda shilingi milioni 3, milioni 4, hizo nazo ni za tofali la ubingwa. Kwa hiyo tusiangalie mambo ambayo yanaweza kutuchafua huyu kutuletea. Nimeona watu wengine wanachoma jezi. That is a nonsense. That is the uleiman wa hali ya juu. Ni ujinga. Huwezi kuchoma jezi ulioinunua wewe kwa hela yako shilingi 24,000, alafu unachoma jezi yako kwa ajili ya hela ya mtu. Ile ni hela ile ni taasisi, ina mipango yake, ina kusaidiana, inakufa na kuzikana, ina kila kitu. Sasa kosa la injinia kutoa milioni 100 iko wapi? Basi ndio hivyo, naomba wanayanga wenzangu tusiwe na mihemko, tutulie. Linapotokea tatizo tuliangalia kwa undani ili kila mtu aweze kuchakata kutumia akili yake. Naombeni sana tuwe watulivu. Tutakapomkorofisha injinia, naye ni mtu anaweza akajisikia vibaya akarudi nyuma katika maendeleo ya kuisaidia timu yetu. Mimi ninachowashauri ni hivyo tu.
Wanashauri ni hivyo bwana. Mmemsikia mchungaji mwanzo mpaka mwisho akiwahusia usalama ukae vizuri. Bado tupo maeneo ya station. Nitazungumza na wadau mbalimbali. Nimemaliza na mchungaji sasa hivi na